Okay, karibu katika kipindi kingine. Kama kawaida uko na mwalimu wako Mwalimu RINGSON Mkongwe, mwalimu wa biashara ya forex. Nafundisha forex kwa gharama nafuu. Kama unahitaji kujifunza forex, utanifuata inbox. Katika kipindi cha leo, ningependa nikuelekeze namna gani unaweza ukajua thamani ya pips kwenye biashara ya forex. Changamoto kubwa inayowatesa watu ni kwamba watu wana trade lakini hawajui wana trade kwenye thamani gani. Mtu anaweka tu oda sokoni, anaona tu pesa inaingia au amepata hasara, lakini ukimwambia umeingiza pips ngapi au hasara hiyo au faida hiyo imetokana na pips ngapi, hajui. Kwa hiyo leo nitaenda kuonesha ni jinsi gani unaweza calculate hizo pips, ukajua kila pips moja ina thamani kiasi gani na inaweza ikakupa faida kiasi gani cha pesa au ikapoteza kwenye akaunti yako kiasi gani cha pesa. Kwenye forex pips ni kama SI unit, yenyewe ndio inakutambulisha wewe kwamba utapoteza kiasi gani cha pesa au utatengeneza kiasi gani cha pesa. Na kwenye grafu hatuonyeshi pesa pale. Kwenye grafu unachokiona ni pips zinazoongezeka, pips zinavyopungua. Lakini kadri pips zinavyoongezeka na kupungua, ukienda kule kwenye oda ambayo umeiweka utaona pesa inaongezeka au kupungua. Ili kujua pesa inaongezeka vipi au inapungua vipi, basi ndio unatakiwa uelewe jinsi ya kucalculate hizo pips. Sasa katika kipindi cha leo pips zimegawanyika. Pips ni moja, lakini ili kujua thamani ya pips kuna makundi matatu. Kuna makundi matatu ya lots. Kuna kundi la kwanza ambalo tunasema ni standard lots, kuna kundi la pili ambalo tunasema ni mini lots, na kuna kundi la tatu ambalo tunasema ni micro lots, kulingana na zile lot size. Utaka kujua lot size zikoje na zinafanya vipi kazi, utaangalia video zangu nyingine za nyuma zilizopita, zina maelezo yaliyokamilika. Kwa hiyo ili ujue kwamba unatengeneza kiasi gani cha pesa au kupoteza kiasi gani cha pesa, itategemea na lot size unayokuwa unaiweka wewe. Je, unaweka lot size kubwa au unaweka lot size ndogo? Lot size kubwa tunaita ni standard lots ambayo inaanza moja kamili. Lot size ya mini lots hii ni ile ya kawaida ambayo inaanza na iko katikati yani. Na kuna ile micro ambayo ni ile lot size ndogo ile ya 0.01. Kwa hiyo itategemea kiasi cha lot size unavyokiweka ndivyo kitazidi kuonesha kwamba unaweza ukatengeneza kiasi gani au ukapoteza kiasi gani. Kwa hiyo itategemea na hizi lots unachagua hipi. Ila kwa wanafunzi wangu mimi naowafundisha biashara ya forex, lots ambao wanapenda, lot size ambao wanapenda watumie wao ni ya micro lots ile ya 0.01, kwa sababu ni nzuri na haiwezi kuunguza mtaji wako kwa urahisi. Tukianza moja kwa moja tukiangalia hii standard lots. Sawa, kwenye standard lots kila pips moja inakuwa na thamani ya dola 10. Sawa, utaona hapa ni kila pips moja hii, kila pips moja kwenye standard lots, kila pips moja kwenye standard lots inakuwa na thamani ya dola 10. Kwa hiyo ina maana kama umetengeneza, kwa hiyo ukipata pips labda umetengeneza pips 10 au ukapoteza pips 10, ina maana utachukua ile 10 idadi ya pips ambazo umetengeneza au umepoteza, utazidisha kwa thamani ya pips moja ambayo inapatikana kwenye standard lots. Utazidisha kwa lots ambayo ulikuwa umeweka. Ulikuwa umeweka lots ya ngapi? Ulikuwa umeweka lots ya 1, 2 au 3. Kama ulikuwa umeweka lots ya 1, utazidisha kwa 1. Kwa hiyo utachukua zile 10 pips utazidisha kwa ile thamani ya pips kwenye standard lots ambayo ni dola 10 mara moja, ambayo utapata hapa ni dola 100. Kwa hiyo kila kwenye hizi pips 10 hapa utakuwa unatengeneza dola 100 au kupoteza dola 100 kwenye kila pips 10 zinapoongezeka au kupungua. Na tuchukulie labda uko hapo hapo kwenye standard lots kama kutumia lots ya 3, sawa eh? Ina maana hapo utachukua ile 10 pips zako zile 10 ambazo umetengeneza au umezipoteza, utazidisha kwa thamani yake, sorry, hapa kwenye kwa thamani yake ambayo ni 10, hiyo unayoiona hapa ambayo ni dola 10 kwenye standard lots, utazidisha kwa 3 ile lots ambayo ulikuwa umeiweka ambayo ni 3. Kwa hiyo hapa utakuwa umepata dola 300. Kwa hiyo kwenye pips 10 utatengeneza dola 300 au utapoteza dola 300 kama utatumia lot size ya 3. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuongeza lot size utaona kiwango cha pesa kinaongezeka kinazidi kuwa kikubwa. Na kinavyozidi kuwa kikubwa, ina maana kama mtaji wako ni mdogo, ndivyo unavyotoka sokoni kwa urahisi. Maana pips 10 ni ndogo sana kwenye soko. Yaani kucheza kwa pips 10 ni ndogo sana, maana pips ni zile namba za mwisho za soko. Ni kitendo cha dakika 5, dakika 1, sekunde kadhaa pips zishacheza 10, 15, 5. Kwa hiyo utaona ukitumia lot size kubwa inakuwa ni hatari zaidi kupoteza, kuunguza akaunti yako. Hapo ni kwenye upande wa standard lots, ukitumia standard lots. Tunakuja kwenye lots ya kawaida hii ya kati ambayo tunasema ni mini lots. Kwenye mini lots kila pips moja ina thamani ya $1. Sawa? Kwa hiyo ina maana, kwa hiyo ukiweza kutengeneza au kupoteza pips 10, ina maana utachukua zile pips zako 10 ili ujue umetengeneza umepoteza kiasi gani. Utachukua zile pips zako 10 utimes, sawa, utimes na hii hapa ambayo ni moja thamani yake, uzidishe kwa loss ambayo ulikuwa umeweka moja, alafu mwishoni utakuwa umepata dola ngapi? Dola 10. Sawa. Kwa hiyo kama pips moja na thamani ya $1, ina maana kutengeneza pips 10 umetengeneza dola 10. Ukipoteza pips 10 umepoteza dola 10. Na endapo utatumia lot size labda tuseme ya 3, sawa, kwenye hii mini lots, inamaanisha kwamba kwenye kila utachukua zile pips zako 10 zilizotengeneza, utazidisha kwa $1, utazidisha kwa $1, alafu utaizidisha kwa 3, ina maana tunaona umetengeneza dola 30. Kwa hiyo ukitumia lot size ile ya mini lots, kila pips moja utakuwa unatengeneza $1 au kupoteza $1. Tukienda kwenye kipengele kingine cha tatu ambao ni micro. Hapa kwenye micro tunasema kwamba kila pips moja inayoongezeka sokoni au kupungua, wewe utakuwa unatengeneza au kupoteza senti 10 ambao ni sawasawa na 0.10 dola hiyo ambayo ni senti 10. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza au kupoteza senti 10 kwenye kila nani moja inapoongezeka, kila pips moja inapoongezeka. Na hii micro lots ni ile ambayo ya 0.01, ile ndogo kabisa ile ndio micro. Kwa hiyo ukiweka oda yako ukaweka ile lot size pale kwenye lot size ukachagua 0.01, hiyo ni micro. Kwa hiyo ina maana kwenye kila pips moja inayoongezeka utakuwa unapoteza dola 0.10 au senti 10 au kupata faida senti 10 kama soko litaenda upande wako. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza au kupoteza pips 10, utachukua zile pips zako 10 uzidishe mara 0.10 au senti 10, uzidishe mara lot size ambayo utakuwa umeweka ambayo ni moja, utaona unapata $1. Sawa, kwa hiyo kila pips moja inakuwa na thamani ya senti 10. Kwa hiyo pips 10 ni $1. Sawa. Kwa hiyo ukitengeneza pips 10 ukatumia lot size ya 0.03 utapata $3. Kwa hiyo ile micro ni ile ya 0.01. Sawa? 0.01 hiyo ni micro. Kwa hiyo ukitumia 0.02 ina maana kila pips moja inapoongezeka utakuwa unatengeneza senti 20. Kwa hiyo njia rahisi ya wewe kuelewa ili hizi zisikuchanganye, njia rahisi ya kuelewa wewe ili usije ukachanganyikiwa ni kufanya hivi: chukua ile micro lots ambayo ni 0.01. Ina maana kwenye ile pale kila pips moja utakuwa unatengeneza senti 10 au kupoteza senti 10. Ukiongeza ukatrade 0.02 kwenye lot kule, ina maana kila pips moja utakuwa unatengeneza senti 20 au kupoteza senti 20. Ukiongeza ikawa ni 0.03, hiyo bado iko kwenye micro hapo, ina maana kila pips moja inapoongezeka utakuwa unatengeneza au unapoteza senti 30. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi ya kushika kwamba ile micro ambayo ni ndogo ambayo ni 0.01 ina thamani ya senti 10 kwenye kila pips moja.
Ina maana kadri inavyoongezeka 0.01 nyingine ikaongezeka, ina maana zinakuwa zinaongezeka senti kumi kumi. Hiyo ni njia rahisi ya wewe kushika. Kwa hiyo unavyotrade ukitumia sifuri, tuseme umetumia lot size ya 0.05, ina maana itakuwa ni senti 50 kwa kila pips moja. Kwa hiyo ndio njia rahisi. Shika tu kwamba 0.01 nitapoteza au nitatengeneza senti 10 kwenye kila pips moja inayoongezeka au kupungua. Kwa hiyo itakavyokuwa inaongezeka 0.02 ni pips ni senti 20, 0.03 senti 30, 0.04 senti 40. Haya, ukiweka 0.09 ni senti 90. Ukiweka moja, hiyo ni mini lots. Utarudi hapa kwenye mini lots kwamba kila pips moja itakuwa ni sawa na dola 1. Hapo unakuwa unachezea kwenye 0.1, 0.1, hiyo ndio mini lots. Sawa? Ukiweka lot size ya 0.2 bado uko kwenye mini lots. 0.3 bado uko kwenye mini lots. 0.4 bado uko kwenye mini lots. 0.9 hiyo ndio ya mwisho ya mini lots. Ukianza 1.0 hapo umerudi kwenye standard lots, ambapo kila pips moja itakuwa na thamani ya dola 10. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi kwamba ukisikia standard lots tunazungumzia lots ile ya moja, ile inaanza na moja, lot size ya 1.0, hiyo ni standard lots 1.0. Ikiwa 2.0, 3.0, 4.0, 5.0, hiyo ni standard. Lakini ikiwa ni 0.1, sawa, 0.1 hiyo ni mini lots. 0.9, 0.8, 0.7, 0.2, 0.1, hiyo ni mini lots. Lakini ikiwa ni 0.01 hiyo ni micro. 0.02 ni micro. 0.03 ni micro. 0.09 hiyo ni micro, na hapo ndo mwisho wa micro lot size hiyo. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo njia rahisi. Kwa hiyo ukiona lot size ya moja, ukiona umeweka lot size ya moja, basi jua utakuwa unatengeneza dola 10 kwenye kila inapoongezeka pips moja. Ukiweka lot size ya 0 point number, labda 0.5, 0.9, 0 point ngapi, hapo unacheza na dola moja moja. Ina maana nikiweka 0.1 hapo nitakuwa napata dola 1 kila inapoongezeka pips moja au kupungua. Nikiweka 0.2 nitakuwa napata dola 2 kwenye kila pips moja inayoongezeka au kupungua. Nikiweka 0.9 nitakuwa napata dola 9, sawa, kwenye kila pips moja inayoongezeka au kupungua. Na nikienda kwenye micro ambao ni 0.09 kushuka chini, sawa, nikiweka 0.09 nitakuwa natengeneza senti 90. Nikiweka 0.08 nitakuwa natengeneza senti 80 kwenye kila pips moja. Nikiweka 0.04 nitakuwa natengeneza senti 40 kwenye kila pips moja. Nikiweka 0.01 nitakuwa natengeneza senti 10 kwenye kila pips moja inayoongezeka au kupungua. Kwa hiyo hiyo ndo njia rahisi ya kujua thamani ya pips moja kwenye kila oda unayoweka. Kwa hiyo inategemeana na lot size unayotumia. Thamani ya pips itapanda au itashuka kulingana na lot size unayokuwa unaitumia wewe. Ukitumia lot size ndogo, thamani ya pesa itakuwa kubwa, itakuwa ndogo. Lakini ukitumia lot size kubwa, thamani ya pesa itakuwa pia ni kubwa. Sawa? Hiyo ndio njia rahisi ambayo unaweza kushika. Hitimisho, kwenye pair zote zenye USD, kwenye pair yote ambayo ndani yake ina USD, hapa nazungumzia USD Y, Euro USD, AUD USD, GBP USD, CHF USD, yani pair yoyote ambayo ina USD ndani yake, ina United States dollar ndani yake, hivyo ndivyo inavyokalkuletiwa pips yake, thamani ya pips. Oda nyingine ambayo unakuta hazina USD ndani yake, labda Euro GBP, GBP JPY, hizo ambazo hazina USD ndani yake zinafanana na hii, lakini tofauti inakuwa ni kidogo sana. Tofauti yake inakuwa ni ndogo ndogo mno kiasi kwamba wakati mwingine unaweza usione tofauti kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi ya kucalculate pips na kujua utakuwa unatengeneza kiasi gani cha pesa au kupoteza kiasi gani cha pesa kwenye kila pips moja inapokuwa inaongezeka. Na angalizo lingine, jitahidi sana kuweka oda zako kwa kulingana na thamani, kwa kulingana na pips. Usiangalie unatengeneza shilingi ngapi kule kwenye pesa. Angalia target yako, unataka utengeneze pips ngapi. Ikiwa target yako kwenye kila oda moja ni kutengeneza pips zako labda 10 au pips 20, focus hapo hapo kwenye pips. Ukifocus kwenye hela utapoteza target yako, hautakuwa na mwelekeo unaoeleweka. Kwa hiyo focus kwenye kutengeneza pips. Ukitengeneza labda pips zako 50, utaangalia ulikuwa unatumia lot size gani. Kama unatumia lot size ile ya micro ya 0.01 au 0.0 namba, utaangalia kwenye kila pips moja ni senti 10. Sawa? Ukitengeneza pips 50, senti 50. Tengeneza pips 100, $1. Lakini hiyo itakuwa ni nzuri kwako kwa sababu utakuwa na uwanja mpana wa kucheza sokoni. Embo ashumu unatumia lot size tuseme ya 1. Sawa, ile standard lots. Kila pips moja itakuwa ongezeka kupungua, wewe utakuwa unapata $10 au kupoteza $10. Haya, zikiongezeka pips 10, umepoteza $100 au umepata $100. Je, kama soko limeenda upande ambao ukutegemea, ina maana hapo umeshapoteza $100 hivyo. Lakini mwenzako atakayekuwa ametumia micro, sawa, kila pips moja atakuwa anapoteza senti 10, mtakuwa mko tofauti sana. Ina maana yeye kwenye pips 10 kule ana $1, atakuwa amepata $1 au kapoteza $1, lakini wewe utakuwa tayari umepoteza $100 au umepata $100. Kwa hiyo utaona ukitumia standard lot size inabidi uwe na mtaji mkubwa kwa sababu pips zinakuwa na thamani kubwa mno. Na hii kwenye standard hapo unaposema dola, unaposema standard kwamba pips moja ni $10, ina maana ukitumia labda lot size ya 5 utazidisha 10 mara 5. Ina maana kila pips moja hapo itakuwa ina thamani ya $50. Kwa hiyo utaona inavyokuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo pips inaendana na lot size. Ukitaka kujua thamani ya pips inatokana na thamani ya lot size unayoweka. Unaweka lot size hipi? Lot size ndogo au lot size kubwa? Lot size ndogo pips inakuwa na thamani ndogo, lot size kubwa pips inakuwa na thamani kubwa. Okay, kama una swali wanafunzi wangu, tukutane WhatsApp. Kwa watu wengine wanaohitaji kujifunza, kuna namba yangu ya WhatsApp kwenye video hapo chini, unaweza ukaichukua ukanitafuta. Gharama ni nafuu na mafunzo yako vizuri.